Mafanikio ni safari ndefu. Mafanikio ya kweli yanahitaji muda na yanahitaji subra. Bila subra na bila uvumilivu hutapata mafanikio ya kweli. Wengi wamekuwa wakiishia kutafuta njia za mkato za mafanikio ambapo zimekuwa zikiwaletea madhara mengi. So kama unahitaji kufanikiwa, kama unahitaji kupata mafanikio ya kweli, huna budi kuwa na subra, huna budi kuvumilia, huna budi kuwa mvumilivu. Sasa leo tutazungumzia tabia 6 ambazo endapo utakuwa nazo, sahau kuhusu kupata mafanikio ya kweli. Tabia ya kwanza, tabia ya kutojiwekea malengo. Mpendwa, kama huna tabia kuweka malengo, kufanikiwa kwako itakuwa ni vigumu. Ni sawasawa, chukulia mfano wewe ni rubani au chukulia mfano wewe ni pilot. Umechukua ndege, hauna ramani ya eneo unalotaka kwenda. Mfano umechukua ndege umeambiwa ukatue labda Nigeria, hafu hauna ramani. Mawasiliano ya ndege hayafanyi kazi vizuri. Itakuwa ni vigumu sana kufika huko Nigeria. Utapita maeneo ambayo hayatakiwi, mwisho wa siku utapata ajali, ndege itadondoka, utafika eneo ulilokuwa umekusudia. So huna budi kuwa na malengo. Malengo ndiyo ramani ya mafanikio. Bila ramani huwezi kufika sehemu unayohitaji. Hivyo bila malengo huwezi kufanikiwa. Tabia ya pili ni kutokuwa na malengo muhimu yanayoeleweka. Kuwa na malengo tu haitoshi, lakini pia unapaswa kuwa na malengo muhimu yanayoeleweka. Yaani kila lengo unalojiwekea hakikisha unalitekeleza. Yaani usiwe na malengo mengi mengi, hapana. Kuwa na malengo machache, aidha malengo mawili au matatu. Sio unakuwa na malengo 20, alafu kati ya hayo 20 kila lengo unalianza unalifikisha robo, unaacha, kila lengo unachukua unafikisha robo, unaacha. Kwa kufanya hivyo hutaweza kufanikiwa. Tabia tatu ni kukosa uvumilivu. Uvumilivu ni muhimu sana. Ndio maana katika introduction nimekuambia mafanikio yanahitaji uvumilivu na yanahitaji subira. Mara nyingi huwa natoa mfano. Huwezi kupanda mbegu yoyote ile, ni maharage au mahindi, ukavuna kwa siku moja. Hapana, lazima utasubiria ndani ya kipindi fulani ndio uanze kupata matunda. So vivyo hivyo hata mafanikio yanahitaji subira na uvumilivu wa hali ya juu. Ukiwa ni mtu wa kutaka matokeo ya haraka, matokeo ya faster faster, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa, kwa sababu kila jambo utakalokuwa unalianzisha utakuwa unaona kama vile limekuchelewesha, utaachana nalo, utashika lingine nalo utaona linakuchelewesha. Vivyo yani maisha yako yote itakuwa ni mtu wa kukailisha mambo, kwa sababu unaona yamechelewa kukupatia mafanikio. Tabia ya nne ni kukosa nidhamu. Nidhamu ni muhimu sana ili ufanikiwe. Kwanza kuna nidhamu ya pesa, nidhamu ya kuheshimu watu. Hivyo vyote lazima unavyo ili ufanikiwe. Kama una nidhamu ya pesa, utakuwa unatumia pesa ovyo ovyo tu. Yaani utakuwa hauiheshimu. Hivyo itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Lakini pia kama unadharau watu, kama hauna nidhamu ya kuheshimu watu, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Lakini pia kukosa shukrani. Kama una tabia hii, itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Hakuna ambaye anafanikiwa yeye mwenyewe kwa juhudi zake tu. Lazima atakuwepo mtu mmoja, aidha aliyekupatia ushauri au aliyekupatia nguvu ya kipesa au aliyekupatia mawazo fulani. So wewe unapokuwa umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine, mtu atakayekuja kwako kuomba ushauri au atakuwa anakuomba msaada, kama unaweza kumsaidia, msaidie. Usiwe na kinyongo, usiwe mbinafsi. Utakapokuwa mbinafsi, utakuwa hauonyeshi shukrani kwa yule aliyekusaidia. Kwa kuwa wewe alikusaidia na wewe saidia wengine. Yule atakayetokea mbele yako na kuhitaji msaada wako, kama una uwezo kumsaidia, msaidie. Usiwe mchoyo, usiwe mbinafsi. Ukiwa mbinafsi na usipokuwa na shukrani kwa kulipiza yale uliotendewa, itakuwa ni vigumu kufanikiwa.
Si lazima umfuate yule aliyekusaidia umpatie shukrani. Hapana, unaweza kupatia shukrani hata wale wanaokuja kwako na kuomba msaada. Hivyo utakuwa umetoa shukrani ya kutosha. Lakini pia ni tabia ya sita ni kuwa na hofu. Yaani we kila kitu kukifanya unapata hofu, unakuwa na hofu, unasema hivi nikifanya kweli nitafanikiwa? Kila jambo unataka kuanzisha unakuwa na hofu. Kila jambo unaweka hofu. Hiyo si nzuri na hiyo haitakusaidia katika kufanikiwa. Hiyo za kudumisha kufanikiwa kwako. So hofu inatakiwa kuiacha. Hauna haja ya kuwa na hofu na mashaka. Wewe unapokuwa umeplan kufanya jambo, fanya, usiweke naweza nikafeli au nini. Usiweke yani ile hofu ya kufeli ndani yako. Yaani ukiwa na hofu, ukiwa na tabia ya hofu, kufanikiwa itakuwa ni vigumu. Ondoa hofu, pambana, muombe Mungu, ni lazima tu utafanikiwa. Cha msingi, subra na uvumilivu ndivyo vinahitajika. Mpendwa, nakushukuru sana. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda TV ili uweze kupata kila kitakachokuwa kinawekwa online.